Habari Steve Nyerere.
Sasa
Hongera kwa kuzungumza hapo kuhusiana na swala zima la Asas Half Marathon. Umejipanga vipi kuelekea katika mashindano haya?
nimesema kwamba haijawahi kutokea na unajua kabisa kwamba Steve Nyerere hajawahi kushindwa kitu. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo nataka kwenda kufanya, naenda kuandika history ya marathon Iringa. Kwa hiyo wananchi wa Iringa wajitokeze kwa wingi, wananchi wa mkoa wa Iringa jirani, Makambako, umeshanielewa bwana, jirani Njombe, wajitokeze kwa wingi Iringa mjini. Naenda kuonyesha jinsi gani mimi siendi kukimbia, mimi naenda kuchomoka. Kuna kukimbia na kuchomoka. Mimi naenda kutoka mkwaju, naenda kuchomoka kutoka mkwaju, na naenda kuvunja rekodi ya marathon toka marathon imeanzishwa.
Wanasema Steve Nyerere alikimbia kipindi cha nyuma lakini akaisha katikati. Ilikuwa kule Kilimanjaro. Sasa hivi tutarajie nini sasa? Tunakwenda kufuta yale ambayo ilitokea kipindi kile?
Kilimanjaro ilikuwa sio kukimbia, Kilimanjaro ilikuwa kupanda mlima. Nilipanda mlima, mimi ndo niliongoza kupanda mlima mara 4, nikashuka ndo nikachoka nikarudi. Kwa hiyo nataka kuonyesha kwamba sasa hivi niko kwenye marathon. Tunapozungumzia marathon ni kuchomoka. Kwa hiyo nawaahidi kwamba njoeni wakazi wa Iringa niwaonyeshe jinsi gani Steve Nyerere anavyoweza kuchomoka. Hii haijawahi kutokea.
Bwana Joti anasema bwana yeye ni Shepherd alafu wewe ni mbwa koko tu, atakushinda kule. Unamwambia nini? Tunatarajia tarehe 7 hiyo mambo yatakuwa ni patashika nguo kuchanika.
Kunifananisha mimi na Joti ni sawasawa kufananisha Muhimbili na Amana. Sijui umeelewa. Kunifananisha mimi na Joti sasa kufananisha Muhimbili na Amana. Ile ni hospitali kuu ndio mimi. Joti Amana. Kwa hiyo mgonjwa akitolewa Amana ikishindikana anapelekwa wapi? Hospitali kuu. I'm senior. I'm senior. Kwa hiyo huwezi kunifananisha na Joti. Joti mtoto mdogo sana. Unapofananisha na Joti mimi ni sawa sawa Yanga icheze na timu ya daraja la 4. Wewe unategemea matokeo yanakuwaje? Kwa hiyo huwezi kunishindanisha na Joti. Joti akisema mi koko, koko ndo mbwa ambaye ana amani ya ulinzi kuliko huyu Shilfad nini sijui. Umeshaelewa? Kwanza mbwa anaitwa Kiingereza, Kijapani, Kirusi. Koko hata Mtanzania wote anamjua huyu koko. Umeshaelewa? Kwa hiyo koko ana nafasi kubwa. Kwanza koko anapenda amani. Koko sio mbweka bweka ovyo. Koko ana mipango. Kwa hiyo mimi nataka kumwambia yeye Shilfad, hakunaga Shilfad wa namna hiyo kwanza.
Okay, Steve Nyerere, wewe ni mwenyeji wa Iringa na ushakwenda kutaka kugombea pale ubunge. Sasa unadhani hii inakwenda kuwa na fursa gani kwa wakazi wa Iringa? Inakwenda kufungua fursa gani?
Nimewaambia toka uhuru haijawahi kutokea. Kwa hiyo kesho kutwa inamaanisha kwamba italeta maana sana na italeta mpango mzima. Kwa hiyo Iringa inaenda kuandika history. Inaenda kuandika history kwa sababu Iringa haijawahi kufanyika kitu kama hichi. Kwa hiyo history inaenda kuandikwa. Na mimi siendi kukimbia, mimi naenda kuchomoka. Kufanyaje? Kuchomoka.
Unawaambia nini wakazi wa Iringa wapambanie fursa hii? Una neno lako kwao?
Nimesema makampuni mbalimbali, wadau mbalimbali, Kihesa, Malangali, Ruaha. Ushanielewa bwana? Wajitokeze wote wote, jinsi gani kuona tunalinda afya kwa namna moja ama nyingine. Asante.